Bwana tunakutukuza, Bwana tunakuinua, Bwana tunakuazimisha. Wewe peke yako unastahili, wewe peke yako unastahili, wewe peke yako Bwana unatosha, hakuna kama wewe. Tunalibariki jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako. Jina lako ni kuu kuliko majina yote. Jina lako ni kuu kuliko kansa. Jina lako ni kuu kuliko ukimwi. Jina lako ni kuu kuliko wachawi na waganga. Jina lako limeinuliwa. Tunakutukuza Bwana tunapokwenda kulisikia neno lako la uzima. Roho Mtakatifu tuhudumie, hudumia watoto wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninajiweka chini ya nguvu zako na chini ya mamlaka yako Bwana. Bwana, unipake mafuta mabichi ya Roho yako. Kamata kinywa changu Bwana, ukaseme lile la kwako ambalo umetaka watoto wako walisikie. Yeyote atakayeenda kusikia asibaki kama alivyo, katika jina la Yesu Kristo. Waliovunjika mioyo ukawainue, ukawagange kwa upya, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana pewe sifa, Bwana pewe sifa. Tunamtukuza Mungu kwa wema na fadhili zake. Ni siku tena nyingine ambayo Mungu mwenyewe ameifanya. Ni siku ambayo tutakwenda kufurahi na tutauona wema wa Mungu. Lakini bado ziko fadhili za Mungu kila siku asubuhi. Fadhili zake zipo, fadhili zake ni mpya kila siku asubuhi, ni mpya kila asubuhi, na uaminifu wa Bwana ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo Bwana tena atatusemesha, ametupa neno lake, na neno lake ni uzima, na neno lake ni amani, neno lake ni afya, neno lake ni maarifa, neno lake ni hekima. Asante Yesu kwa ajili ya neno hili. Ukisoma Zekaria 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika, na Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Bwana apewe sifa sana. Bwana atukuzwe sana. Ukisoma maandiko haya, Biblia inasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Tunafahamu kwamba wakati wa masika ni wakati wa mvua. Ukisoma dictionary inasema wakati wa masika ni wakati wa mvua kubwa, lakini neno la Mungu linasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Yaani unamwomba Bwana mvua kipindi ambacho kuna mvua nyingi. Bwana asifiwe sana. Wakati wa amani ni wakati mzuri wa kuomba, mwana wa Mungu. Wakati ambapo kuna amani na utulivu ni wakati mzuri wa kuomba. Wakati ambao hauko kwenye dhoruba ni wakati mzuri wa kuomba. Wakati ambako hupitii changamoto za aina yoyote ni wakati mzuri wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wakati ambapo tuko kwenye utulivu, wakati ambapo hatupitii changamoto, wakati ambapo hatujabanwa kwenye kona, wakati ambapo hatuumwi, wakati ambapo tuna amani na furaha, ni wakati mzuri wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema ni wakati mzuri wa kuomba? Utakuwa na uwezo wa kupeleka hoja zenye nguvu kwa Mungu wako. Utakuwa na uwezo wa kupeleka maneno yenye nguvu kwa Mungu wako. Bwana tusaidie sana. Ukisoma Biblia inasema leteni hoja zenye nguvu. Unapokuwa unapitia changamoto mbalimbali, utajikuta akili yako yote imehamia kwenye hizo changamoto. Unaweza ukashindwa hata kuomba kwa ajili ya kiroho chako. Utashindwa hata kuomba kwa ajili ya ustawi wako. Utashindwa hata kuomba kwa ajili ya kukua kwako kiroho. Utashindwa kuombea watoto wako hata kama hawajazaliwa, utashindwa kuwaombea. Utakuwa unaiombea hiyo shida tu. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema tumuombe Bwana mvua wakati wa masika. Tumuombe Bwana mvua wakati wa masika. Wakati wa amani ni wakati mzuri wa kuomba. Wakati wa amani ni wakati mzuri wa kumtafuta Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Majeshi yote kabla hayajaenda vitani, ili waweze kushinda vita, wanakuwa wanajiandaa. Strategy za kivita hazipangwi wakati wa vita, hazipangwi kwenye uwanja wa mapambano. Mbinu za kivita zinapangwa kabla ya vita. Unapoingia kwenye vita, unakuwa tayari una mbinu zako ambazo tayari umeshajipanga. Unajua adui tunaweza tukamshinda namna hii. Ndivyo Mungu anavyotaka. Unapokuwa kwenye amani, usiache kumwomba Mungu, usiache kumlingana Mungu, usiache kuomba hata kama umepata kile ulichokuwa unaomba. Usiache kuomba hata kama akili yako iko kwenye utulivu, unaona hauna shida yoyote. Ukigeuka huku unapata kila kitu, ukigeuka huku watoto wako hawana shida, ukigeuka huku ndoa yako ina amani. Huo ni wakati mzuri wa kuomba. Adui kila siku anatafuta mtu ammeze. Biblia inasema anatafuta mtu ammeze. Kwa hiyo watoto wa Mungu tukilala tukajisahau, adui atatuweza. Adui anaweza akaweza ndoa zetu, anaweza kuwaweza watoto wetu, anaweza kuwaweza ndugu zetu. Kwa hiyo hatupaswi kulala. Ndio maana neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Biblia, neno la Mungu linasema tuombe bila kukoma.
Whether tuko kwenye amani au tuko kwenye furaha, tunatakiwa tuendelee kumwomba Mungu. Tunatakiwa tuendelee kumlingana Mungu. Ombea watoto wako. Hujui shetani anawawinda nini. Hujui kule wanakokuwa mashuleni sisi tunakuwa hatupo. Wanapokuwa kwenye michezo yao, matembezi yao, sisi tunakuwa hatupo. Hujui shetani anawaza nini juu ya watoto wako. Ombea biashara yako. Hata kama leo unaona una faida, unaona hamna shida yoyote, unaona unazidi kuongezeka, endelea kuiombea biashara yako. Kadri unavyoendelea kukua, endelea kuzama zaidi kwa Mungu, endelea kujinyenyekeza zaidi kwa Mungu. Mungu ataendelea kukutunza na kukulinda. Bwana asifiwe sana. Endelea kuombea biashara yako, endelea kuombea ndoa yako. Hata kama leo una amani, endelea kuombea tu, endelea kuombea. Muombee mume wako, muombee mke wako, ombea watoto wako, ombea nyumba yako, ombea mipango yenu, ombea malengo yenu. Endelea kuomba hata kama uko kwenye amani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati wa amani ndio wakati ambapo tunatakiwa kupanga mbinu za kivita. Ni wakati ambapo tuna uwezo, tunakuwa tuna nguvu za kuomba, tunakuwa tuna nguvu za kufocus, tunakuwa tuna nguvu za kuangalia. Ni wakati mzuri wa kuomba, ni wakati mzuri wa kumwendea Mungu, kwa sababu tunakuwa hatusongwi na jambo lolote. Bwana atusaidie sana. Biblia kusoma katika Mithali 21:31 anasema farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Farasi wanaandaliwa kwa ajili ya vita, wanawekwa tayari kwa ajili ya vita, na wanaandaliwa kipindi ambacho sio cha vita, kipindi ambacho kuna amani. Wanakuwa wanaandaliwa kwa ajili ya vita, wanawekwa tayari kwa ajili ya vita. Bwana atusaidie sana. Sisi ni zaidi, lazima tujiandae, lazima tuwe tayari, lazima tuwe tayari. Tunatafuta nguvu za kimungu, nguvu za kiroho. Tunakuwa tuna nguvu katika ulimwengu wa roho. Hata zikija zoruba tutakuwa na nguvu ya kustahimili. Ikija moto tutakuwa na nguvu ya kustahimili. Yakija majaribu tutakuwa na nguvu ya kustahimili, kwa sababu tuliomba wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Zaburi 144 mstari wa kwanza, Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Bwana asifiwe sana. Mwimba Zaburi anasema ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita. Kumbe Mungu anamfundisha mtumishi wa Mungu Daudi vita. Wakati Daudi anapitishwa kupigana na dubu na simba, Mungu alikuwa anamuandaa. Alikuwa anamuandaa kwa vita zilizoko mbele yake. Alikuwa anamuandaa, alikuwa anajua kuna siku atakuja kukutana na Goliath. Alikuwa anamuandaa akijua kuna siku Sauli atamuinda ili amuue, lakini kuna siku atakutana na Wafilisti. Alikuwa anamuandaa. Bwana atusaidie sana. Wakati wa amani ni wakati mzuri sana wa kuomba. Usiache kuomba pale unapokuwa kwenye amani. Usiache kumtafuta Mungu pale unapokuwa umepata kile unachokiomba. Usiache kumwomba Mungu pale ambapo unaona una utulivu wa nafsi, unajiona kwamba huna uhitaji wowote. Endelea kumwomba Mungu, endelea kumtafuta Mungu, endelea kunyenyekea. Tamani kuzama zaidi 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 kwa Mungu, tamani kumsogelea Mungu karibu, kuwa karibu na Mungu, kuzama ndani ya Mungu. Lakini pia inawezekana ukawa na ukame wa kiroho, inawezekana ukawa unashindwa kuomba. Zamani ulikuwa na nguvu ya kuomba, siku hizi umepungua. Tutakwenda kumwomba Mungu asubuhi ya leo, Mungu akurejeshe nguvu. Lakini tutakwenda kuomba juu ya roho ya uhai. Roho ya uhai ingie ndani yako, iingie kiu ndani yako ya kumtafuta Mungu, kiu ya kusoma neno, kiu ya kuomba, kiu ya kumtafuta Mungu. Mungu aachilie kiu. Kama ayala anavyotamani maji ya mto, ndivyo nafsi zetu zimtamani Mungu, zitamani kutembea na Mungu, zitamani kufunikwa na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kumwomba Mungu asubuhi ya leo. Tutakwenda kumwomba Mungu kwa ajili ya kutuongezea nguvu. Utakapokuwa naomba, na wewe endelea kuomba. Muombe tu Mungu, endelea kumwomba Mungu. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu ni msaada wa karibu. Yeye anaweza kutusaidia kuomba kama vile Mungu apendavyo. Mungu wetu mwema, tunakupenda. Tunaliazimisha jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe peke yako unastahili. Wewe peke yako Bwana umeinuliwa. Umesema Bwana tukuite na wewe utatuitikia, na utatuonesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Mungu mwenye uweza, asubuhi ya leo umesema nasi Bwana kupitia neno lako. Mungu mwenye uweza, ile nguvu iliyoko kwenye neno lako, ile ile nguvu ndani ya neno lako ikaguse kila mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja kwako Mungu kwa sababu kwako kuna uzima, kwako kuna msaada, kwako kuna kila kitu, kwako kuna kimbilio katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni kimbilio la wanyonge, wewe ni kimbilio na nguvu Msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Tumekukimbilia Bwana, tusiaibike milele. Tunatamani kupata nguvu, tunatamani roho ya uhai ingie ndani yetu, tunatamani roho ya uhai ingie ndani yetu Bwana, tuweze kukulingana na kukutafuta wewe. Mungu mwenye uweza, tunakuja kwako kwa sababu tunaamini kwamba na tunajua hakika kwamba kwako kuna msaada, kwamba kwako kuna kila kitu, kwamba kwako Bwana kuna uzima. Tunakutaka na nguvu zako, tunakutaka na uwezo wako. Hatujafata tu mikate, lakini tumekufata Yesu. Hatujafata tu miujiza, lakini tumekufata Yesu. Hatujafata tu kwako baraka, lakini tumekufata wewe ambaye ni chanzo cha uhai wetu, ambaye ni chanzo cha baraka, ambaye ni chanzo cha amani, ambaye ni chanzo cha ulinzi, ambaye ni chanzo cha ushindi. Wewe ni Mungu wetu, nasi tuko kondoo wa malisho yako. Tunakuja kwako Bwana asubuhi ya leo tukiamini kabisa kwamba Bwana unaweza ukatusikia na unaweza ukazijibu haja za mioyo yetu, unaweza ukatupatia kila tunachokiomba. Roho Mtakatifu, tunakusihi, saidie Bwana, tuwezeshe Roho Mtakatifu, tuwezeshe Bwana, weka maneno yako ndani yetu, tusaidie Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mara hii tunakuja Bwana tukikusii kwa ajili ya roho ya uhai, roho ya uhai ingie ndani yetu Bwana, roho ya kutamani neno lako, roho ya kutamani kukuomba, roho ya kukulingana wewe Bwana ingie ndani ya watoto wako, ndani ya kila mmoja Bwana tunayemfikia kwa njia hii Bwana, ukaguse maisha yake. Roho yako ya uhai aingie ndani yetu, akatufanye kwa upya, akatufinyange kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Roho yako ya uhai, roho yako ya uhai aingie ndani ya mama yule, aingie ndani ya baba yule, aingie ndani ya kijana yule. Roho yako ya uhai, roho yako ya uhai aingie ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakusihi Bwana, tunakutaka na nguvu zako, tunakutamani Bwana, uwe Bwana wetu nasi tuwe watoto wako. Tunakutaka Bwana na uwezo wako, tunakutaka Bwana na nguvu zako, tunakutaka Yesu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tangulia mbele yetu Bwana, ikawe nuru katika maisha ya kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo, ikawe nuru katika maisha yetu. Tunakutaka Bwana na nguvu zako, weka kiu yako ndani yetu, weka kiu yako ndani yetu, kiu ya kukutafuta wewe, kiu ya kukuomba, kiu ya kusoma neno, kiu ya kukulingana, kiu Bwana kutoka kwako. Achilia kiu yako Bwana ndani yetu Mfalme. Tunatamani kuwa na wewe, tunatamani kuishi na wewe, tunatamani uwe Bwana na Mwokozi wetu, tunatamani ukae ndani ya mioyo yetu, tunatamani Bwana utuongoze, utuongoze kwenye maisha yetu, utuongoze kwenye kiroho chetu, utuongoze kwenye biashara zetu, utuongoze kwenye kazi zetu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, utuongoze katika kila jambo tunalolifanya. Tunakutaka Bwana na nguvu zako, tunakutaka na uwezo wako, tunakutaka ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Ingia ndani ya kila mmoja Bwana, fufua kazi yako ndani ya mioyo ya watoto wako, fufua kazi yako ndani ya mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Fufua Bwana kazi ndani yetu, fufua Bwana Roho wako wa uhai aingie ndani ya kila mmoja, akatufanye kwa upya, akatufinyange kwa upya. Tupende hukumu zako, tupende mashauri yako, tupende neno lako, tupende kukaa magotini tukikutafuta wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kutana Bwana na maisha ya kila mmoja, kutana Bwana na maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Twende kwa nani Bwana? Kwako kuna uzima. Twende kwa nani Bwana? Kwako kuna msaada, nasi tunakuja kwako. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Adonai, wewe ni Shama, wewe ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, unakaa pamoja nasi, unakaa ndani yetu, nasi tunakutaka na nguvu zako, tunakutaka na uwezo wako, ukae ndani yetu, ukae ndani ya maisha yetu, tawala maisha yetu, tawala fahamu zetu, tawala akili zetu, tawala mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja kwako Bwana, utusaidie kwa upya. Wanafunzi wako walipochoka Bwana utuongezee imani. Tunakutaka Bwana, tunakutaka wewe, tuongezee imani, tuongezee imani, tuongezee imani katika jina la Yesu Kristo. Tukuamini wewe peke yako, tuziamini nguvu zako, tuamini uwezo wako, tuamini Bwana ndani ya jina lako Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. O Mungu wetu, tusaidie, tusaidie Bwana, saidie mama yule, saidie binti yule, saidie kijana yule, saidie baba yule, kutana na kila haja ya watoto wako Mungu, ukajifunue kwetu kwa upya, ukajifunue kwa watoto wako kwa upya, ukawe Bwana na Mwokozi wao, ukaingie ndani ya moyo wa kila mmoja, ukafufue Bwana chemchemu za uzima zikatibuke ndani ya moyo wa kila mmoja. Roho Mtakatifu, uwajaze watoto wako, uwajaze kwa vipawa, uwajaze kwa nguvu, uwajaze kwa karama katika jina la Yesu Kristo. Tunakusihi Mungu wa amani, tunakutaka na nguvu zako, tunakutaka na uwezo wako, tunakutaka na fadhili zako, tunakutaka Mungu ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo Bwana tunaikabidhi mikononi mwako, ikawe shwari, ukatangulie Bwana katika shughuli za watoto wako, tangulia mbele ya kila mmoja, ukawafanikishe kwa kila jambo jema wanalolifanya katika jina la Yesu Kristo. Magumu yakawe mepesi, yasiyowezekana yakawezekane kwa jina la Yesu Kristo. Kila wanachokihitaji Bwana ukawapatie. Siku ya leo ikawe ni siku ya baraka kwa kila mmoja wetu, ikawe ni siku ya ushindi, ikawe ni siku ambayo Bwana tutauona wema wako, tutazishuhudia fadhili zako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nasi tumeomba kwa imani Bwana, tukiamini kwamba utatenda, utafanya. Mungu mwenye uweza, tunaomba kwa imani tukiamini kwamba umefanya, tukiamini kwamba umetenda. Utatupa nguvu za kukutafuta hata pale tunapokuwa na amani, hata pale tunapokuwa na kila kitu, hata pale tunapokuwa na furaha. Utaweka nguvu ndani yetu ya kukutafuta, ya kutamani kukaa na wewe, ya kutamani kukaa miguuni pako, ya kutamani neno lako, ya kutamani maombi. Utaweka kiu ndani ya kila mmoja, utafufua kazi ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasi tumeomba Bwana kwa imani, tukiamini Bwana umetenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.